Au ccamirathi@judiciary.go.tz.
Tayari unaruhusiwa kuandika maoni yako na yatakifikia kituo hiki cha huduma kwa mteja, na hatimaye utakuwa umefikisha maoni yako katika kituo hicho.
Ndugu zangu, haya yote yamefanyika hivyo ili kuhakikisha kwamba wateja wanapata nafasi ya kutosha kutoa maoni yao, kutoa mapendekezo yao,
kutoa malalamiko dhidi ya mtumishi yeyote yule wa mahakama, tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa naona sasa tuangalie sasa mchango wa kituo hiki katika upatikanaji wa haki na kuongeza imani na uwazi pamoja na uwajibikaji. Ninaweza nikasema kwamba mchango wa kituo unaweza usionekane moja kwa moja. Wale wenzangu wa Kristo wanajua, aliwahi kutumia mfano Bwana Yesu anasema Roho Mtakatifu anaweza asionekane, lakini utaona kazi zake. Ni kama na upepo. Ili kujua upepo umepita hapo utaona mti unatikisika. Ndivyo ilivyo pia na mchango wa kituo hiki katika kuongeza huduma na kupanua uwazi wakati wa utoaji wa shughuli za kimahakama. Sasa tunapotoa maoni, mapendekezo na malalamiko
tunayoyapokea kutoka kwa wananchi na kuyawasilisha katika management ya mahakama, hapa kunakuwa na mambo mawili yanafanyika. Moja, mwananchi huyu ambaye ametoa maoni na mapendekezo yake anaona kuna uwazi wa kutosha, kwa sababu anaweza hata akahoji kile kinachoendelea katika mahakama kuhusiana na shauri lake,
au namna ambavyo yeye alihudumiwa na watumishi wa mahakama. Huu ni uwazi kwa upande wa wananchi, lakini kwa upande wa mahakama yenyewe, taarifa hizi ambazo kituo kinazipokea kutoka kwa wananchi zinawezesha mahakama kuwajibika kwa maana ya watumishi. Na kuna taarifa ambazo tunazipata kupitia kituo cha huduma kwa mteja ambazo zimepelekea hata baadhi ya watumishi wetu wakiwemo mahakimu kuchunguzwa na sasa kufikishwa katika vyombo au kamati za kinidhamu. Hii yote ni kwa sababu wateja wetu wameshirikishwa vya kutosha kutoa maoni yao, na ni swala ambalo liko wazi. Ukiangalia kituo hiki cha huduma kwa mteja, mimi nakifananisha na kioo kwa mahakama, kwamba mahakama inapotaka kujitathmini, kujiona inafananaje, inarudi kwa wananchi, wanasemaje. Kile wananchi wanachokisema ndicho kinatoa taswira na muonekano wa mahakama jinsi inavyotoa huduma zake kwa wananchi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni swala ambalo uwepo wa kituo hiki umeongeza zaidi uwajibikaji kwa upande wa mahakama, kwa sababu inaweza ikajitathmini kupitia malalamiko yanayotolewa, inaweza ikajitathmini kupitia maoni ya wananchi ambao wanapata huduma kutoka kwa kituo hiki, kutoka mahakamani, na inaweza pia ikapata mapendekezo kutoka kwa wananchi. Labda niseme hili kwamba kuanzishwa kwa kituo hiki hatukukiweka pale kwa ajili ya kuona tu basi tunapokea malalamiko, tunapokea maoni, tunapokea mapendekezo. Muhimu sana ni namna gani sasa tunayabadilisha yale malalamiko. Lazima tufuatilie kwa nini malalamiko haya yanatokea, kuna mapungufu wapi. Sasa katika kufanya hayo tunaona kwamba mahakama inakuwa inajitathmini na kuwezesha kufanya maboresho ambayo inafanya hata kupitia kanuni ambazo zimezungumzwa hapa. Ni kutokana na kile ambacho mahakama inakipokea kutoka kwa wananchi ambao wanaeleza kuhusiana na kile ambacho wanakiona. Lakini kingine ni kwamba mahakama pia mwaka wa 2020 ilipitisha ile mkataba wa mteja.
Wa huduma kwa mteja. Kwa sababu hiyo basi kituo hiki kinasimamia hilo, kuona kwamba huduma zile ambazo zinatolewa na mahakama zinajielekeza katika mkataba ule. Mkataba ule ni muhimu sana, ndugu zangu waandishi wa habari, mnaweza pia mkaupata. Ukigoogle tu hapo, ukiingia ukaandika Judicial Clients Charter, unaweza ukapata mkataba huo na kuona namna ambavyo mahakama imejitanabaisha kuhusiana na kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kituo hiki kinasimamia hilo, na ndio maana tunasema kwa mantiki hiyo mchango wa kituo hiki unaonekana katika mambo yafuatayo. Moja ni katika utoaji wa huduma unaozingatia mkataba wa huduma kwa mteja, kwa sababu nia ya kituo ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zinaboreshwa na wananchi wanaridhika. Kwa hiyo kadri huduma zetu zinapotolewa kwa kuzingatia standards ambazo tumeziweka katika mkataba wa mteja wa huduma kwa mteja, basi hapo sisi tunakuwa tunaona kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Kwa mfano, katika ripoti ya utafiti uliofanywa na wenzetu wa REPOA mwaka jana, walitoa ripoti kuhusiana na huduma zinazotolewa kulingana na standard katika huo mkataba wa huduma kwa mteja. Ukisoma ukurasa wa 10-23 wanasema kulikuwa na maboresho makubwa kwa wateja kupata huduma za kimahakama ndani ya muda unaofaa na kwa mujibu wa mkataba wa huduma kwa mteja. Wanasema maboresho hayo yametoka asilimia 71 ya mwaka 2019 na yamefikia asilimia 74 kwa mwaka jana 2023. Na kwa upande wa kuzingatia misingi ya maadili, ripoti inaonyesha kwamba tulipiga hatua pia. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba kulikuwa na ongezeko la asilimia 10 kwa watumishi wa mahakama kutoa huduma kwa kuzingatia misingi ya maadili. Asilimia 10 hii ilikuwa ni kutoka asilimia 82 ya mwaka 2019 hadi asilimia 92. Ripoti inaonyesha hapa namna ambavyo huduma hizi zimeboreshwa na jinsi ambavyo wananchi wenyewe waliohojiwa na REPOA walidhihirisha hilo kuhusiana na kutoaji wa huduma ndani ya wakati, lakini utoaji wa huduma ambazo zinakidhi matakwa ya kinidhamu kwa upande wa watumishi. Lakini vile vile umuhimu na mchango wa kituo hiki unaonekana katika ubora wa huduma zenyewe zinazotolewa. Haijalishi tu kama tunatoa huduma, lakini je, ni huduma bora? Ninarudi tena kwenye ripoti. Ripoti yetu inaonyesha kwamba kiwango cha watumiaji wa huduma za mahakama wanaoridhishwa na ubora wa huduma za haki nacho kimeongezeka. Wakati ripoti inatolewa mwaka 2023 ni kwamba kulikuwa na ongezeko kutoka asilimia 92 ya mwaka wa 2019 kufikia asilimia 95 ya mwaka wa 2023, kwamba wananchi walikuwa wameridhishwa na ubora wa huduma za mahakama zinazotolewa. Lakini vile vile ili kupima mchango wa kituo cha huduma kwa mteja ni vizuri pia kuangalia kwamba malalamiko yanapungua. Kama malalamiko yanaongezeka, basi maana yake ni kwamba huduma bado hazijaboreshwa. Kwa mujibu wa taarifa ya kituo cha huduma kwa mteja, tangu kuanzishwa kwake mwaka 2020 kumekuwa na kupungua kwa malalamiko kwa kiasi kikubwa. Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2022 malalamiko yaliyopokelewa na kituo yalikuwa ni 1192, lakini mwaka wa 2023 malalamiko hayo yalipungua na kufika 987. Na kwa mwaka huu hadi mwezi Septemba malalamiko hayo yalikuwa yamepungua na kufika 635.
Hii ni sawa na asilimia kwamba yamepungua kwa asilimia 47 ukianzia mwaka wa 2022. Kwa hiyo kupungua kwa malalamiko ni ishara ya wazi ya kwamba wananchi wanaendelea kuridhika na huduma zinazotolewa na mahakama, na kwamba malalamiko, maoni na mapendekezo yao yanafanyiwa kazi. Lakini kingine ambacho tunaweza kuona kwamba kituo cha huduma kwa mteja kinaweka mchango wake ni kule kuongezeka kwa kiwango cha wananchi kuridhika na huduma zinazotolewa na mahakama. Ukisoma ripoti ya utafiti huo wa mwaka wa 2023 unaonyesha ya kwamba wananchi ambao ndio wanatumia huduma za mahakama zetu kulikuwa na ongezeko kubwa sana la wananchi kuridhika na utolewaji wa huduma hizo, na wameonyesha kwamba mwaka wa 2019 ilikuwa ni asilimia 78, lakini mwaka wa 2023 tulikuwa tumepanda na kufikia asilimia 88 ya wananchi kuridhika na huduma zinazotolewa na mahakama. Kwa hiyo haya yote utaona kwamba yanalenga katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana, lakini kuna kuwepo na uwazi na uwajibikaji kwa upande wa watumishi wetu wa mahakama. Niseme tu kwa kifupi kwamba kwa majumuisho tu kwamba uwepo wa kituo cha huduma kwa mteja kwa mahakama na kuwepo kwa mifumo ya kisasa ambayo imesimikwa. Ofisi ya kituo chetu iko pale Dodoma, makao makuu ya mahakama, lakini kuna vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kama nilivyoeleza, na matumaini yetu ni kwamba baadaye tutaunganisha pamoja na mifumo mingine ya kijamii ikiwemo pia ukiacha WhatsApp, mitandao ya kijamii mingine kama Facebook tutaunganisha na kituo hiki kwa ajili ya wananchi kupata nafasi ya kukitumia kituo kwa nafasi kubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, naamini ya kwamba kufikia hapo mtakuwa mmepata picha ya namna ambavyo kituo chetu cha huduma kwa mteja kinaendelea kufanya kazi zake na jinsi ambavyo kazi hizo zinaunganishwa na uwazi na uwajibikaji pamoja na kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki yake kwa wakati. Na asanteni kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana Mheshimiwa. Basi sasa kwa dakika chache ninaomba niruhusu maswali, na utakapokuwa unauliza swali tafadhali naomba utaje jina lako, chombo unachotoka. Nitaruhusu maswali manne. Baada ya maswali manne yatajibiwa, na kama kutakuwa na mengine kadhaa basi tutauliza na yatajibiwa baada ya hayo manne. Kama kutakuwa na swali, tutaamini kwamba mada zilizowasilishwa zimeeleweka, na kwa mantiki hiyo basi tutaamini wananchi nao watalishwa kitu sahihi. Basi nikaribishe kama kuna swali. Kapama.
Asante. Jina langu ni Mohamed Isa, natokea Abood Media. Swali langu ni sasa hivi mmesema kwamba mnatumia mifumo, lakini kwenye hii mifumo kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia watu wamekuwa wakiingilia hii mifumo. Nyie kama mahakama mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mifumo hii inatumika ipasavyo? Asante.
Kwa jina naitwa Tadeo Figwa, Nimewakilisha gazeti la Uhuru, lakini ni mratibu wa chama cha waandishi wa habari hapa Morogoro. Swali langu lipo pale pale kwenye mfumo ambao mwenzangu ameishia, lakini liko katika mtazamo mwingine. Katika swala zima la kuingia katika mfumo, kuna wananchi wana level mbalimbali. Je, katika mfumo wale wananchi ambao wanatumia simu za kiswaswadu, je, anapotaka kuwasilisha malalamiko yake anaweza kuaccess huduma hiyo au kuna njia gani ambayo mlitengeneza kwa ajili ya kuwafikia wale wananchi wa kawaida?
Asante.
Asante. Naitwa Pascal Elias, natokea Wasafi TV pamoja na PTV. Swali langu ni moja, liko pale pale walikozungumzia wenzangu. Mfumo na kwa uelewa wangu kwamba mfumo huu utaenda kielimu zaidi. Je, mtawasaidia vipi? Kuna wananchi wengine ambao elimu zao bado ziko chini, ili wenyewe pia waweze kunufaika na mfumo huu.
Asante. Swali la nne na la mwisho kwa sasa.
Asante. Kwa majina anaitwa Farida Mangube, natokea Michuzi Blog. Tumeelezwa kuhusiana na mabadiliko ama maendeleo ambayo tayari yameshatokea kuwa kwenye masuala ya mahojiano na mshtakiwa, hasa pale polisi ambapo ndo mwanzo kabisa wa mashauri yanapoanziwa, kwamba wanaweza wakawa wanatumia video pamoja na sauti kwenye kuwahoji watuhumiwa. Lakini je, mmejihakikishia vipi akili mnemba haingii hapa na kuleta ule mkanganyiko wa watu, mtu kusema kwamba hii si sauti, mtu ameingizia sauti yangu? Na sasa hivi tumeona kwamba kichwa kinakuwa cha Farida lakini kiwiliwili kinakuwa cha mtu mwingine. Hili nalo litakuwa vipi katika haya maswala?
Asante, manne hayo. Basi niwaombe waheshimiwa waweze kuyajibu hayo.
Ninawashukuru sana kwa maswali mazuri. Nianze afu mwenzangu atamalizia. Ya kwanza Mohamed Isa, Abood Media. Saizi kuna uingiliaji wa mifumo, tunafanya nini? Kwanza ni sahihi kwamba saizi usalama wa kimfumo ni naweza kusema ni critical, ni eneo ambalo lina changamoto, watu wanaingilia kwenye mifumo. Lakini kwanza mahakama ina kitengo ambacho ni maalum cha TEHAMA. Kwa tuna kurugenzi ya TEHAMA pale ambayo tunao wataalamu, na wataalamu wa TEHAMA tulionao ni wa aina mbalimbali, kuanzia kwenye wajenzi wa mifumo kwa maana ya programmers, lakini kwenda mpaka watu wa mawasiliano, networking engineering, lakini zaidi system security. Kwa hiyo tunao hao ambao wenyewe sasa kazi yao wakiamka wakilala na kuhakikisha kwamba mifumo yetu ina usalama. Lakini pamoja na hilo, sisi kama taasisi ambayo tunabanwa pia na miongozo ya HEGA, nafikiri mnashasikia hiyo HEGA. Kwa hiyo na pia na wenyewe wanayo mifumo ya kiusalama, kwa sababu mifumo yote ya serikali na ya taasisi zote za umma lazima kuna regulations za usalama ambayo REGA wana regulate hizo standards kuhakikisha kwamba mifumo yetu ina usalama na haingiliwi. Kwa hiyo na wenyewe wapo wanafanya kazi kuhakikisha kwamba usalama wa mifumo yetu, na ndio maana mpaka saizi tangu tumeanza kutumia mifumo tukianzia JSDS 1, JSDS 2 mpaka saizi hatujapata changamoto ya kuingiliwa na hao waingilia. Sio kwamba hawakuwahi kufanya attempt, lakini attempt zote zimekuwa blocked kutokana na usalama, kuanzia kwenye department yetu ya IT na manpower tulionayo na uzoefu walionao, lakini pia kwenda kwenye mamlaka ya serikali mtandao. Lakini la pili, kwa watu wanaotumia viswaswadu, hii ina maeneo mawili kwa sababu mifumo ni mingi. Sehemu ya pili ataiongelea mimi yeye, lakini ndugu mwenzangu hapa, lakini ya kwangu niseme kwamba kwa sababu tunayo mifumo mingi na bahati mbaya haukuweza kusema ni mfumo upi, lakini nikianza kwa mifumo ya usimamizi wa mashauri ambayo ndio idara mimi ninayosimamia, na mifumo mingine atakuja kuiongelea hii, kwamba sisi tuna huduma za watu ambao hawawezi kujifungulia wenyewe Hawana uwezo, kwa maana hii inaungana na pia na swala la Pasco mwenzangu kutoka Wasafi, kwamba sasa katika kila mahakama ikiwepo hapa chini, nafikiri mmeona dawati pale chini wakati mnaingia. Kwa hiyo katika kila mahakama yoyote ya Tanzania lipo dawati au wapo watu maalum ambao wapo kwa ajili ya kuwasaidia hao watu ambao kwanza hawana uwezo labda kutokana na elimu na uwezo wa kutumia mitandao, lakini naweza kawa pia wana uwezo lakini hawana vifaa. Kwa hiyo madirisha yetu yako pale kwa ajili ya kuwasaidia kufungua account ya kuingia katika mifumo yetu, lakini pia kufungua nyaraka mbalimbali kupitia kwenye mfumo. Kwa hiyo hiyo sio changamoto. Kila mtu anahakikisha kwamba anapata usaidizi. Na la mwisho kwa upande wangu ni swala la akili mnemba haingii kwenye hapa kwenye kuandaa maelezo ya mshtakiwa, kwamba inawezekana kweli mtu anaweka kichwa cha mtu afu nakuta kiwiliwili. Sikupata muda wa kutosha kuweza kuzungumzia zile kanuni, lakini ukisoma zile kanuni zina, sipati neno zuri ya Kiswahili, lakini safeguards za kutosha. Kuna taratibu za kuanza kurekodi kwanza zenyewe zinaeleza chumba kiwe namna gani, setup iwe namna gani, na uonekano wa mshtakiwa au yule anayehojiwa huo wa namna gani. Lakini pili, kuna utaratibu wa kusili ile tape, tunaita sealing ya ile tape. Kuna taratibu ambazo zimewekwa, na kwa mujibu wa kanuni zile, ile tape ikisha kuwa sealed, yani imefungwa na inapaswa kufungwa mbele ya mshtakiwa, ambayo hiyo tape iliyopo hairuhusiwi kuifungua. Kuna seal maalum kwa mujibu wa taratibu, hairuhusiwi kuifungua. Na kama kuna sababu ya kuifungua ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria, kunapaswa kuwepo na mashahidi wanaoshuhudia ambao watasaini kwamba hii ilifunguliwa. Na wakati wa kurekodi, labda niendelee kusema kwamba lazima, kwa sababu taratibu za sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sio kwamba hazitumiki, nasema lazima awepo shahidi huru ambaye atashuhudia wakati hiyo recording inafanyika. Na kama kutakuwepo yale siri, yani kama ile ikivunjwa ile tape, lazima kama nilivyosema, kama ikifunguliwa lazima wawepo mashahidi na lazima wasaini kwamba imefunguliwa, imefunguliwa wakati gani na kwa sababu gani. Na sababu za kufungua zimeelezwa kwenye zile kanuni, zimeelezwa wazi kwenye hiyo kanuni. Kwa hiyo zipo safeguards za kutosha ambazo sheria ile kanuni zile ukisoma kwa undani utaona imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile kinacholetwa mahakamani ndo kile ambacho kimsingi ambacho mshtakiwa au mtuhumiwa alihojiwa na kikarekodiwa. Nakushukuru sana.
Asante. Mimi nitazungumzia au nitajibu swali la Tadea kutoka Uhuru ambaye amezungumzia kwamba mwananchi wa kawaida anawezaje kutumia mifumo hii kufikisha maoni, malalamiko au mapendekezo alionayo. Kama nilivyosema ni kwamba mfumo huu wa kituo hiki cha huduma kwa mteja ni moja tu ya mifumo ambayo mahakama imeiweka. Tunayo mifumo mingine ikiwemo dawati la malalamiko. Kituo cha mahakama kinalo dawati la malalamiko, ambapo hapo utakutana na afisa ambaye anaweza akapokea malalamiko yako na kuyawasilisha kunakohusika. Lakini vile vile kwa kila kituo cha mahakama tuna sanduku la maoni. Kila kituo cha mahakama, kuanzia mahakama za mwanzo mpaka mahakama ya juu. Kwa hivi mwananchi ambaye pengine atashindwa kutumia mifumo yetu hii ambayo ni ya kidijitali au kuwa hana hiyo simu ambayo inaweza ikamsaidia kufikisha ujumbe wake, basi anaweza akatumia dawati hilo kufikisha ujumbe wake. Lakini kama nilivyosema kwamba ukipiga ile simu 0800 750 247, ile simu ukishapiga tu Inakupeleka moja kwa moja katika kituo cha huduma kwa mteja. Kwa hiyo anaweza akapiga simu kwa kutumia hicho hicho kiswaswadu alichonacho na bado akapata huduma kama mtu mwingine ambaye anatumia mifumo mingine ya kufikisha habari. Tuliweka option hizi nyingi ili kuwezesha angalau kila raia aweze kutoa maoni yake, aweze kutoa mawazo yake ya namna anavyoridhishwa na huduma zinazotolewa na mahakama. Kuhusu elimu kwa watumiaji wa mifumo yetu, tumeendelea kutoa elimu kama ambavyo tuko hapa. Pia tunaamini ya kwamba kupitia ninyi waandishi wa habari, wananchi pia wanapata taarifa hizi za matumizi ya mifumo iliyoko mahakamani. Lakini niseme tu maalum kwa kituo cha huduma kwa mteja, tunavyoongea sasa hivi watumishi wa kituo hiki wako katika mikoa ya Tabora, Mwanza, Moshi na Arusha, ambako wamekwenda kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na matumizi ya kituo cha huduma kwa mteja. Kwa hiyo nisisitize kwamba kwa yule ambaye ana simu ya kiswaswadu bado anaweza akapiga namba hiyo na akapata huduma kama mtu mwingine. Asante.
Nashukuru. Awamu ya pili, maswali mengine manne kama yatakuwepo, nikiamini yatakuwa ya mwisho. Haya, kuna mkono pale. Moja, mbili.
Asante. Kama nilivyokushajitambulisha hapo awali, naitwa Tadei Afigwa, nawakilisha gazeti la Uhuru na mratibu wa chama cha waandishi habari Morogoro. Swali langu linatokana na ile tafiti ambazo zilishafanywa na taasisi huru. Je, imeelezea tu mafanikio bila kuwepo na changamoto? Kama ni changamoto ni zipi?
Jina langu ni Mohamed Isa natokea Bud Media. Swali langu ni katika taarifa ambayo mmetoa kwamba mashauri mengi yanaishia katika mahakama za mwanzo, lakini ukijaribu kuangalia naona wengi ambao wanakwenda kwenye mahakama za mwanzo ni wale ambao kidogo hali zao ziko chini. Inawezekana mtu labda hana wakili ama hana uwezo wa kuweka wakili ama kuna baadhi ya taratibu fulani fulani za kukata rufaa, labda fedha za kukata rufaa. Lakini watu kama hawa ambao ni wa hali ya chini, mnawezaje kuwasaidia nyie kama mahakama, kama kuna namna yoyote kwamba wanaweza wakapata ile haki ya msingi, kwamba badala ya kumaliza pale pale, labda alikuwa na nafasi ya kukata rufaa lakini ameshindwa kukata rufaa kwa sababu ya kiuchumi labda.
Basi naona yalikuwa hayo mawili, basi naona tu waheshimiwa tujibu hayo mawili kisha tutakuwa tumeishia hapo. Mheshimiwa.
Ninakushukuru sana Bwana Tadei. Kama unavyosema, hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto, kwa sababu kama changamoto zisingekuwepo, tusingekuwepo hapa. Wala tusingekuwa tunatunga kanuni, kwa sababu kuna changamoto za kutatua. Kwa hiyo ni sahihi, na kama nilivyoanza kusema mwanzoni kwamba yako mengi ambayo tupaswa kuyasema, lakini si unajua muda na yenyewe sio rafiki. Ukisoma hii ripoti ina changamoto pia. Sasa ni zipi? Nitajaribu kusema chache. Kwanza na ni elimu. Utafiti unaonyesha kwamba pamoja na kutoa hizo kanuni tulizozitoa, wananchi wengi hawazifahamu. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tafiti zimeibainisha. Sasa kimsingi hiyo inaweza ikawa inachangiwa na vitu vingi. Kwa nini hawazifahamu? Na lazima tuendelee. Je, hazisambazwi? Je, tunakoziweka wananchi wanaziweza kuzifikia? Kwa mfano, kanuni zetu zote tunazozitoa, cha kwanza kabisa zinawekwa kwenye social media zetu, ikihusisha website, Tanzili, e-library, ambayo mtu yote anaweza akaenda kule. Lakini sasa ni wangapi wanaenda kule? Ni wangapi wana hizo simu? Nyingine, njia ya pili ni kuzichapa kwenye magazeti ya serikali, kwa sababu sheria zinatoka kwenye magazeti ya serikali ambayo yanapatikana kwenye maduka ya serikali na sehemu mbalimbali. Hivi ni wangapi mnaenda kununua vitabu vya sheria? Kwa hiyo pia unaona hiyo ni changamoto ya zile sheria kutowafikia na watu Kutozitambua. Sasa ziko nyingine ambazo nafikiri kwa muda mnaweza mkapata ripoti na mkazisoma. Kwa upande wangu ziko changamoto ambazo mheshimiwa atazisema, lakini nyingine ambayo ni changamoto ni kwamba unavyozidi kuongeza kasi ya kutoa mashauri, watu wanavutiwa kuleta mashauri mahakamani. Na ukiangalia kwa kipindi hiki ambacho sisi tumesikiliza mashauri mengi, tumezidi kuongeza pia kuyasajili. Na unavyozidi kuyasajili, na maana unazidi kuongeza, unapopambana na mrundikano bado mashauri yanazidi kuingia. Kwa hiyo pia kasi ya kusikiliza mashauri, ya kuongeza mashauri, lakini ukilinganisha pia na miundombinu bado kimsingi, kwa mfano katika ujenzi wa majengo, kwa mfano mahakama ya mwanzo, sio kwamba tumefika kila sehemu, sababu sisi wote ni wananchi. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo bado zipo, tunajitahidi na mahakama kujenga majengo mazuri kama haya, lakini sio kwamba hili jengo liko kila mkoa. Sasa hizi ndio tunakaribisha karibu kila mkoa, si ndio? Ndio yani ya mwisho yanaendelea. Lakini tangu ilivyo kamili kuna mahakama ambayo hazikuwa nazo, alikuwa anatamani kuwa nazo. Ni changamoto hizo. Kwa hiyo zipo pia. Sasa la pili kwa haraka haraka ilikuwa ni wengi mahakama za mwanzo wana hali za chini. Ninaomba kwanza tuseme sio kuwa na ile general statement kwamba wote wanaofungua kesi katika mahakama ya mwanzo wana hali za chini, inaweza pia isiwe sahihi kugeneralize. Kwa sababu nikupe mfano, yapo mashauri ambayo kwa mujibu wa sheria bila kuangalia thamani ya kile kinachobishaniwa au kilichopo lazima yaanze mahakama ya mwanzo, aidha mahakama ya mwanzo au mahakama kuu. Kwa mfano mashauri ya ndoa, si ndio? Au mashauri ya mirathi. Leo shauri la mirathi la mtu yoyote, nisiseme mtu kwa sababu watu hawapendi mirathi, lakini just imagine kiongozi mkubwa serikalini kwa mfano au mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuja kuifungua mahakama ya mwanzo hata kama alikuwa na mabilioni ya kutosha. Sasa utamuita huyu ni mtu wa chini? Kwa hiyo kuchukua ile general kwamba wanaenda mahakama za mwanzo watu wanacheza chini, nafikiri sio sahihi, lakini ni kwamba ni sahihi kwamba inahudumia watu wengi. Kwa hiyo wengine wanaenda mahakama ya mwanzo kwa sababu taratibu za kisheria zinakuhitaji uanzie mahakama ya mwanzo kabla hujaenda mahakama nyingine. Sasa tunawasaidiaje? Hilo ndio lilikuwa swali la msingi. Kwanza tuna sheria ambayo na nimeigusia kidogo nilipokuwa naongelea mahakama ya rufaa ya ada za mahakama, sheria ya ada za mahakama. Sheria ya ada za mahakama inaruhusu hakimu mfawidhi wa kituo chochote akiwa ni mfawidhi kusamehe kutolipa ada. Kwa hiyo kama umekuja mahakama ya mwanzo unaona huna uwezo wa kulipa ada, kwa mfano kama shauri inalipiwa ada, kwa mfano sio yote analipiwa ada, anaweza kukusamehe. Na uhitaji kulipa ada ili ulete shauri la kuomba kusamehewa ada. Nimeliongelea wakati tunaongelea haraka haraka kwa mahakama ya rufani. Nikasema mwanzoni mahakama ya rufani ili uweze kuleta shauri la kuomba kusamehewa ada ulipe ada. Sasa nimekuja kuomba kusamehewa afu na nilipe tena ya kuomba kusamehewa. Kwa hiyo hiyo imeondolewa. Kwa hiyo hiyo unaweza kuona kama tunawasaidia. Lakini pingine pia utakumbuka mwaka 2018 kama una kumbukumbu nzuri, na unakumbuka ilikuwa mwaka 2018 Mheshimiwa Jaji Mkuu kipindi yuko ziara Kigoma, alikuwa Kasulu kama sijakosea. Alisamehe kulipa ada za mahakama katika nyaraka kwa maana ya hukumu na mwenendo. Unakumbuka eh? Na baada ya tamko lake hiyo, kumbuka kipindi kile tulikuwa na kanuni za ada za mahakama za mwaka 2015 ambazo zilikuwa zinalipisha hiyo, na yeye anatengeneza zile kanuni. Alipokuja kutengeneza kanuni za 2018 akaondoa kabisa. Kwa hiyo nyaraka, proceeding na zile nakala ya hukumu, sijui maamuzi na vitu vyote na mwenendo havilipiwi. Kwa hiyo unaona kwamba mahakama ina nani. Lakini nyingine tunazo hizo kanuni mahususi ambazo tunaziita za watu wenye mahitaji maalum. Mahitaji maalum inaweza ikahusisha hata wako katika mwanzo ambao wana incentives ambazo kwa mujibu wa zile kanuni zimesema, si ndio? Lakini pia ambazo pia katika utafiti uliofanyika umeona zile percentage ya kusogeza huduma kwa wale wanahitaji maalum. Lakini tatu, tuna sheria ya huduma ya msaada wa kisheria. Sawa? Kwa maana msaada wa kisheria kwamba mahakama katika mazingira ambayo ikiona huyu mtu, kwanza kuna baadhi ya mashauri ambayo yameainishwa, lakini pia katika mazingira ambayo inaona huyu mtu anahitaji msaada wa kisheria, inaweza ikasema huyu mtu awasilishwe, yani apate uwakilishi wa kisheria bila kulipa gharama zozote, kwa maana sisi mahakama, kwa maana serikali ndio tunalipa. Kwa hiyo pia na yenyewe sema wananchi wengi hawajui kwamba kuna sheria hiyo. Wenyewe wanajua kwamba iko mahakama kuu ukiwa na kesi ya mada tu, si ndio? Lakini sio, au mahakama ya rufani.
Lakini hii sheria ipo ambayo mahakama na tumeitumia kutoa msamaha, naamini kumlipia wakili, yani kwamba mahakama inakulipia wakili akakutetee mahakamani. Kwa hiyo hiyo pia njia ni njia ya kumsaidia pia huyo mnyonge ambayo mimi sipendi kumuita mnyonge, labda ambaye hana uwezo wa kuweza kulipa hizo huduma. Kwa hiyo ziko njia, mbinu nyingi sana za kuweza kumsaidia mwananchi wa namna hii. Asante sana.
Asante. Naona amezungumza karibu yote amemaliza, lakini niongezee tu pale kwenye swala la elimu. Hiyo nayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwamba baadhi ya mifumo yetu wananchi hawana uelewa wa uwepo na namna zinavyoweza kufanya kazi, ukiwemo mfumo huu wa kituo pia cha huduma kwa mteja. Sasa tumeendelea kufanya uelewa, yani kutoa elimu kwa wananchi. Kama nilivyosema kwamba mpaka sasa vijana kutoka kituo hiki wanatembelea mikoa kadhaa ya hapa nchini katika kuhakikisha kwamba wanapeleka elimu ya uelewa wa uwepo na namna ya kutumia mfumo huu ambao utasaidia kuleta maoni yao. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu, changamoto ni nyingi, zipo, na kweli kweli taarifa hizi ziliibua changamoto hizo, lakini tunaendelea kuzifanyia kazi. Asante.
Asante mheshimiwa, nashukuru sana. Basi nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari wote. Na sasa tumemaliza mkutano wetu na ni waruhusu waheshimiwa sasa muweze kutoka na kuendelea na majukumu mengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi tutabaki hapa. Bwana Kapama hapa ataona namna atafanya mambo yake. Otherwise ninawashukuru sana. Asanteni.
Watching Guza TV, touching lives. Worship Hour with Guza TV.
Oh, hallelujah. Oh. Bwana, ni haja ya moyo wangu ya kwamba maombi yangu leo yakakufikie. Maombi yangu yakawe manukato. Maombi yangu yakakubalike mbele zako. Bwana, wewe unasema kwamba unapenda moyo uliovunjika. Huyo ndio moyo unaokupendeza. Tunaleta maabudu yetu leo kwako, e Mfalme. Tunaomba ukapendezwe na maabudu yetu na ukayapokee. Tunainua mioyo yetu pamoja, tunainua mikono yetu kukuabudu.